Hata kama una shida ya uzazi, usifanye kosa hili. Yaani usikubali kabisa unyonge na usikubali kujilaumu kwa namna yoyote ile itakavyokuwa, usije ukajikuta umefanya kosa hili. Kama ndio mara ya kwanza unakutana na akaunti, hakikisha umefollow, share video kwa mwanamke mwingine ili tuweze kuendelea zaidi. Nisikilize mwanamke ambaye unafanikiwa kusikiza video siku ya leo. Ukweli ni kwamba changamoto za uzazi huwa zipo tu na zinaweza zikamkuta mtu yoyote, haijalishi kwamba ulikuwa una changamoto kabla au haukuwa nayo, haijalishi sio utumie njia ya uzazi wa mpango, haijalishi sio kwa namna yoyote ile, inaweza ikamtokea mwanamke yoyote. Kwa hiyo inapojitokeza tu tayari una tatizo hilo, kitu cha kufanya na cha lazima na cha muhimu zaidi, kwanza ni kukubaliana na hali, yani kukubali kwamba kweli nimefanya vipimo, aidha shida ni hormone, aidha shida ni mirija imeziba, aidha shida ni kwamba nina infection au na shida ya vimbe, au nimeambiwa tu kuna kitu tu hakipo sawa, huenda kwenye kizazi napitia changamoto, au kwa namna yoyote ile ni changamoto tayari ya uzazi, na ndio ukaambiwa inayokuchelewesha wewe kushindwa kubeba ujauzito. Kubaliana na hali, napokea. Ila baada ya kukubaliana na hali, anza kufuata kile basi unachopewa maelekezo. Kama ni dawa fuata, kama ni ushauri fuata, na chochote kile ulichopewa na daktari wako fuata kama ulivyoelekezwa, alafu utajikuta tu umefanikiwa. Ila ukifanya kosa la kuanza kujilaumu, my dear, utachelewa sana na utajikuta upo kwenye ile foleni ya kwamba nimetumia dawa nyingi na bado sijapona. Nipo naye katika safari ya kuitwa mama. Ikiwa unapitia changamoto za uzazi na unajiuliza unaweza ukatupataje, unaweza ukatumia ujumbe kule WhatsApp, ninahitaji mwongozo,